السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الأماجد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, ni fakhari kubwa sana kuwa wewe ni miongoni mwa wachache katika viumbe wa Allah tabaraka wa taala kukujalia kwamba ni Muislamu. Kisha wewe tena ni miongoni mwa wachache ambao hivi sasa na muda huu umekaa kitako, unashughulika na nini? Unashughulika na maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Idha sakhara al-ilahu unasan bisa'idin fa innahum su'ada. Allah tabaraka wa taala akiwawezesha watu kuweza kushughulikia jambo tukufu, basi na wao pia huwa ni watukufu. Namuomba Allah tabaraka wa taala ajalie sisi tuwe miongoni mwa watukufu, na hili tulifanyalo tulifanye kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Asitunyime ule utulivu unaopatikana kwa watu kama hawa, asitunyime ile baraka ya kuwa karibu na viumbe watukufu ambao ni malaika, na pia asitunyime hidaya za ziada katika kipindi hichi na jilisa hii ya tafsiri ya Qur'ani kutoka magharibi mpaka Isha, na tuwe miongoni mwa wale ambao Allah tabaraka wa taala atawasifu na kujifahari kwao mbele ya viumbe watukufu malaika katika kikao kitukufu katika arshi tukufu ya Allah tabaraka wa taala. Allahumma amin, amin, amin. Tukiendelea na aya nambari 216 Suratul Baqara, Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kutiba alaykumul qital, furida alaykumul qital, mmefaradhishwa juu yenu kupambana au kupigana. Alqital, mapambano. Mmefaradhishwa juu yenu kupambana, na huu ulikuwa ni mwaka wa pili wa Hijiria. Kabla ya hapo ilikuwa vita imesimamishwa, hakuna Waislamu kupigana vita na makafiri, lakini hapa ikaruhusika. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, wameruhusiwa wale wanaopigwa na kuonewa na kuteswa nao kupigana, kwani wamedhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na hakika Allah ni mweza mkubwa wa kuwapa nusra na nguvu na isa. Lakini amewataka washiriki katika hilo na wapate daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kutiba alaikum alqital, mmefaradhishiwa juu yenu kupigana. Wa huwa kurhun lakum, hali ya kuwa Jambo hilo la kupambana na la kupigana kwenu nyinyi ni jambo lisilopendwa, jambo lenye kuchukiza, ni jambo zito kwenu nyinyi. Na hapa ifahamike ndugu zangu katika imani, kuna tofauti baina ya karahiyat alhukmu wa alkarahiyat almahkum alayhi, kuchukia hukumu na kile kilichohukumiwa. Katika Uislamu ukiona mtu anachukia hukumu, hilo ni baya, halifai, ni dalili ya ukafiri. Ila lile ambalo umetakiwa lifanye, yawezekana nafsi yako ikawa ina mazingira tofauti, hilo bado, ndio maana pakatakiwa subira kulifanya, subira kuliacha. Utalipwa kwa subira yako ya kufanya kheri na utalipwa kwa subira yako kuacha shari. Lakini nafsi ya hukumu yenyewe usiichukie, kwa sababu ukichukia hukumu yenyewe ambayo Allah amehukumu, ile hukumu ambayo Allah ameitoa, utakuwa unamchukia mwenye Mola mtukufu. Kama vile ambavyo qadari na maqdur Allah ameshakadiria. Sasa kukadiria wewe huwezi kuchukia, ukichukia unapinga maagizo na maamuzi ya Allah. Lakini makduru inaweza kuwa ni kwako ni gumu, lakini kwa sababu Allah ameshakadiria hivi, sina budi nalibeba. Unastahimili kifo, maradhi na mfano kama huo. Nafsi haipendi, lakini unabeba kwa sababu tayari Allah ameshalihukumu. Ukichukia kwa nini Allah amehukumu, kesi nyingine hiyo, utakuwa una dalili za ukafiri na hilo haifai. Ama kile makdur kwako wewe sasa ndio ufight, nafsi itakuwa kweli, lakini bado hatuwezi kusema ni kafiri kwa sababu nafsi inakataa. Ndio maana ya subira. Wewe na subira katika kutekeleza, una subira katika kuacha. Yawezekana jambo nafsi inapenda silo, lakini nafsi inapenda, kwa hiyo pigana usifanye, utapata malipo mbele ya Allah. Nafsi haitaki, lakini jambo zuri, pambana, hakadha. Kwa hivyo hapa Allah anasema kutiba alaikum alqital wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa nyinyi kupambana, kupigana, hali ya kuwa jambo hilo kwenu nyinyi ni jambo gumu na zito. Allah anasema wa asa an takrahu shay'a, lakini kaeni mkijua huenda mkachukia jambo likawa zito gumu kulitekeleza jambo, huwa khairul lakum, basi jambo hilo ni bora sana kwa nyinyi. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkalipenda jambo kweli kweli, wa huwa sharrun lakum, jambo hilo ni baya kwenu, halifai. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna, Allah anajua nyinyi hamjui. Maana yake nini? Kile ambacho Allah amekihukumu, hata kama nafsi yako inakuwa nzito ngumu kiasi gani, basi elewa ya kwamba maamuzi ya Allah yana ujuzi wa yakini, kuna khair na maslaha kwako. Kwa hiyo wewe pigana nafsi yako ili tekeleze na ipende ikitaka istake, kwa sababu ni ibada. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna, kwani Allah anajua nyinyi hamjui. Ndipo akasema katika tafsiri yetu, furidha alaikum ayuha almu'minun, mmefaradhishiwa juu yenu enyi waumini, alqitalu, kupambana, kupigana, fi sabilillahi, katika njia ya Allah tabaraka wa taala, wa huwa makruhu linnafs bitab'iha, hali kwa jambo hilo kwa maumbile ya nafsi inakuwa haipendi swala la kupambana. Kwa maumbile ya nafsi inakuwa haipendi swala la kupambana, makruhu. Neno wa huwa kurhun kwenye aya ya Qur'ani utlika bilafdhi almasdar urida bihi almaana almaf'ul, imetamkwa kurh kwa maana ya masdar, lakini maksudio hasa ni mafulu bihi, yani makruhu. Hilo jambo la kupambana ni jambo lenye kuchukizwa, jambo ambalo halipendwi na nafsi, tabia nafsi haipendi. Kwa kuwa nafsi haipendi na Allah amesema pambaneni, basi piganeni, kwa sababu kuna maslahi makubwa ambayo Allah yapo nyinyi hamyajui. Kwa hiyo pambaneni, au wayajua, lakini nafsi maumbile yake ina tabia hiyo.
Nafsi haipendi kumwaga damu, nafsi haipendi mambo mabaya mabaya, fighting haipendi. Yani original nafsi haipendi hivyo, lakini ukiona imefika pahala umeambiwa fanya, kwa kuwa amesema Allah, utatekeleza. Nafsi haipendi umchinje mwanao, haipendi umwage damu, lakini unalazimika kumchinja mwanao kwa sababu tayari ni agizo na amri ya Allah, utafanya hivyo. Nafsi inaona tabu kumwaga damu ya mnyama, inakataa kwa kuwa ni agizo na ni amri, maelekezo ya dini, utafanya. Kwa hiyo swala la kupambana ni makruhu linafsi bitabiiha, jambo ambalo lisilopendeza, ni zito kwenye nafsi, kwa maumbile nafsi inakuwa ni zito, lakini tumefaradhishwa na Allah iwe hivyo. Lima fihi min badhli almali wan nafsi, ndani yake itakulazimu utoe mali na lazima utoe nafsi. Ndugu zangu, subhanallah, Al-Quran kitabullah, Qurani ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Aya zake kama tulivyotangulia kusema hapo awali, sifa ya Qurani, basi kwanza kuna mahusiano wa aya na aya, kuna mahusiano baina ya maudhui hii na maudhui hii, kuna mahusiano baina ya sura na sura. Kwa hivyo angalia aya hii na ukirejea aya nyuma tulimaliza, basi waweza kuwa usione kama kuna mahusiano, lakini mahusiano yapo. Aya nyuma ilizungumzia yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Kutoa. Kwa hivyo kutoa mali ni jambo ambalo ni ndugu wa roho. Unatoa mali ni ndugu ya roho, yani sehemu yako katika maisha yako wewe. Kwa hivyo kama umeweza kutoa mali kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na mali si yako, lakini ni sehemu katika roho yako, na pia uwe tayari kutoa roho yako kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, lisiwe tabu kwa jambo hili. Kupambana kunapatikana yote mambo mawili, kutoa mali, lakini wakati huo unakwenda, unaweza kufariki. Kwa hiyo yote yanapatikana. Kwa hiyo yudahi nafsaka lillah, nafsi yako unajitolea kwa ajili ya Allah. Tudahi nafsaka lillah, unajitolea kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ilivyokuwa hapa mali unatoa kwa ajili yake Allah, basi wewe uliotoa mali kwa ajili ya Allah ni rahisi kuweza kutoa nafsi yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana yule aliyekwenda kupambana katika njia ya Allah tabaraka wa taala, halafu akateketea yeye na mali yake isirejee na yeye hakurejea, huyu ndiye atakayemzidi aliyefanya kheri katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini kinyume chake amekwenda akarejea, mali yake ikarejea, au kimoja kimerejea, bado. Kwa hiyo mali imeteketea na yeye mwenyewe hakurudi. Huyu ni bora zaidi kheri ile aliyofanya kuliko yule aliyefanya kheri katika masiku 10, yuko juu zaidi. Kuonesha umuhimu wa mambo haya, mihangaiko kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na hichi ni kilele cha kuonyesha wewe una imani ya Mungu, wewe unaamini Mungu kweli kweli, si mshirikina, si mnafiki. Ni kutoa chako ima mali au kutoa roho yako kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Anasema lima fihi min badhli almali wan nafsi, ndani yake kuna kutoa mali na nafsi. Wala la'allakum takrahuna shay'a, au na nyinyi mkawa mnachukia jambo. Wa huwa fil waqi khairun naf'un lakum, hali kwa jambo hilo kwa uhalisia jambo bora tena lina maslahi makubwa na nyinyi. Kalqitali fi sabilillahi, kama vile kupambana katika njia tukufu ya Allah tabaraka wa taala. Fama idhami thawabihi, pamoja na malipo makubwa yanayopatikana ndani yake. Fihi nasru ala al-adai, ndani yake kunapatikana ushindi dhidi ya maadui wa dini ya Uislamu na Allah na viumbe. Kwa hiyo pamoja na malipo makubwa, lakini kuna nusra, Tunaipata dhidi ya maadui wa Uislamu na Uislamu, maadui wa Allah na Uislamu na Uislamu kwa ujumla, kunapatikana nusra katika swala hilo, kwani wao wanapenda kuishi, wao wanapenda raha ya dunia. Kwa hiyo ikifika pahala wanazuia kupambana na wanatesa watu, basi na nyinyi mmeruhusiwa kupambana katika hilo. Mwisho wa siku mawili yatapatikana, moja katika mawili, ima afe iwe nusra, au arudi kwa Mungu na yeye aache kuzuia watu na kheri, akabakia free asizuie. Hilo ndo lengo, ni kuzuia, kuondosha ile akabat inayofanya watu wasimwabudu Mungu inavyotakiwa. Ni kosa kubwa. Pamoja na thawabu nyingi, kuna nusra dhidi ya maadui, lakini si nusra tu peke yake, warafu kalimatillahi, na kuinua juu neno tukufu la Allah subhanahu wa ta'ala. Wala'allakum tuhibuna shay'a, na huenda nyinyi mkawa mnapenda jambo, huwa sharrun, jambo hilo likawa ni baya, wa wabalun alaikum, na lenye mwisho mbaya kwenu nyinyi. Ni jambo baya na lenye mwisho mbaya kwenu nyinyi, lakini mkawa jambo mnalipenda. Lakini sasa kwa kuwa nyinyi hamjui, basi sikilizeni alivyokuelezeni Mola wenu, ndio anayejua, nyinyi hamjui. Allah anajua jambo kabla ya kuwa, anajua jambo linalokuwa, jambo ambalo litakalokuja kuwa, anajua ambalo halijawa, ikiwa vipi litakuwa linakuwa. Allah anajua. Alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma lam yakun wa alima ma sayakunu wa alima ma lam yakun law kana kaifa kana yakunu. Anajua jambo ambalo halijawa, ikiwa vipi litakuwa. Huyo ni Allah. Alima ma kana, alima ma yakunu, wa alima ma sayakunu, wa alima ma lam yakun law kana kaifa kana yakunu. Huyo ni Allah tabaraka wa taala. Basi kwa hivyo wewe waweza jambo kalipenda, kumbe jambo hili ni baya na limshoboka kwa wewe. Kwa Allah anajua kuliko wewe, basi sikiliza lile ambalo Allah anakuelekeza. Hata kama wewe jambo hilo unalipenda, basi liache. Hiyo ndio maana hizi aya. Katakhallufi an jihadi, kama vile wewe kukaa nyuma ukashindwa kwenda kupambana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Fa inna fihi alkhudlan, ndani yake kutokwenda kuna kule kutelekezwa, kuachwa mkono. Allah atakuacha mkono, hatakupa nusura. Lakini baya zaidi, watasallutul adai, na maadui kuwa na nguvu na kutawala wewe. Sasa chagua mwenyewe, ubakie hivyo katika idhilali na unyonge na ukifo ni motoni, au upambane kwa ajili ya Allah ujinusuru na uishi vizuri na akhera ukaishi vizuri zaidi. Lipi bora kwako wewe? Chagua. Wallahu ya'lam ilman tamman, Allah anajua elimu iliyotimia isiyokuwa na kasoro, 100%. Khaira al-umur wa sharraha, anajua mambo yaliyokuwa bora kwa wewe na anajua ambayo si bora, mabaya kwa wewe. Allah anatambua. Wallahu ya'lamu ilman tamman khaira al-umur wa sharraha wa antum la ta'lamuna dhalika, na nyinyi viumbe hamyajui hayo. Kwa hivyo fastajibu li amrihi, itikieni enyi viumbe maagizo yake Allah tabaraka wa taala. Fihi fafihi alkhairu lakum, katika kuitikia maelekezo na maagizo yake kuna kheri kwa ajili yenu nyinyi. Katika kuitikia maelekezo maagizo yake, khairul lakum, alkhairu lakum, basi ni kheri kwenu nyinyi. Allah anaendelea kutuambia katika aya inayofuata, yasalunaka ani shahri lharami qitalin fihi, wanakuuliza ewe Nabii Muhammad kupambana, kupigana katika miezi mitukufu, kuhusiana na miezi mitukufu, qitalin fihi, wanakuuliza kupambana katika miezi mitukufu. Nini tena? Aya hii kila unapoona yasalunaka yasalunaka, basi aghlabu kunakuwa kuna sababu nzuri. Hadith sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alituma kikosi kwenda kupambana na kuvamia msafara wa Kikureishi wakiwa Waislamu wakiwa Madina. Ni miezi miwili kabla vita vya Badri.
Na kikosi hicho ilikuwa ni mwezi wa Jumada al-Akhira, ambaye si katika miezi mitukufu. Kwa hivyo walipokwenda kupambana kule, mapambano yaliendelea 29 Jumada al-Akhira, wakaendelea mpaka 30, wakijua ni mwezi 30, lakini kumbe ndani yake ilikuwa tayari ushakuwa ni mwezi mosi wa Rajab. Na Rajabu si katika miezi ambayo tumeruhusiwa kupambana. Kwa hiyo walipambana katika ile vita mpaka Rajab ya mwezi mosi, hawakuwa wakijua, walijua kama ni bado ni mwezi 30 ya mwezi wa Jumada al-Akhir. Kitendo kile na waliuteka ule msafara, kuna wengine walikuwa mateka na mali nyingi walichukua, wanarejesha katika Madina kwa Mtume salama, wanauliza jamani, vipi kwa leo? Ni mwezi fulani, Rajabu ishaingia hiyo. Kwa hivyo Mtume salama akawaambia, jamani, mimi sijakuruhusuni mfanye hili ndani ya mwezi kama huu, hilo halifai. Sasa Makureishi wao walilibaini hilo mapema kabla ya hawa, wakaanza kusema jamani, mnaona sasa huyu anayejidai yeye mtume ameshakwenda kinyume na hata ile mila tulikuwa nayo sisi ambayo inasemwa na kwao, sisi hatupambani katika miezi mitukufu, urithi wanao wa Makureishi. Kwa leo watu wamepambana katika mwezi mtukufu, wamepigana vita, wamenyang'anya, wamefanya hivi. Kwa hiyo amehalalisha ile amehalalisha haramu, yani haramu kaifanya kuwa ni halali. Wakawa na maneno hayo wanayazungumza. Kwa hiyo ikateremka aya hii juu ya kadhia hiyo, na maswahaba waliuliza, vipi tumefanya hivi, inakuwaje? Hatukuwa tukijua sisi. Kwa hiyo jawabu likaja, kweli imefanyika hivyo, lakini haikuwa sahihi. Lakini Allah tabaraka wa taala akaijibu kwa ufafanuzi, akasema fihi qul, sema Muhammad ukiwajibu hao, qitalun fihi kabirun, kupambana kupigana katika miezi mitukufu ni dhambi kubwa. Kupambana katika miezi mitukufu ni dhambi kubwa. Na msomaji angalia na msoma Qur'ani, vituo kama hivyo ni muhimu sana ukavielewa. Mfano hapo nyuma kuna kiswadi, inajuzu kusimama, lakini pamoja na bora zaidi kupitiliza. Kama itakao kafu yenye kilamu au la kusimama usipite. Kwa hiyo kwenye neno yasalunaka an shahril harami qitalin fihi, kuna kiswadi, unaruhusa kusimama, lakini pamoja na kujuzu kupita kwamba au la zaidi kupita. Lakini mbele qul qitalun fihi kabirun, sio lazima, lakini kuna wakfu ya lazima usimame, lakini inaonyesha ubora zaidi kusimama. Kwa nini? Qitalun fihi kabirun, kupambana na kupigana katika miezi mitukufu ni dhambi kubwa, ni jambo baya, halifai, dhambi kubwa. Wasaddun an sabilillahi. Ona sasa, hii inaanza hapa ni ibara ambayo inawahusu wale Makureishi waliokwenda kulalamika kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amehalalisha ile haramu. Kwa hiyo majibu yanakuja, wasaddun an sabilillahi, lakini kule kuzuia dini katika njia ya Allah, kuzuia watu na njia ya Allah tabaraka wa taala, wa kufrun bihi, na kumkufuru Allah tabaraka wa taala, wal masjidil harami, na kuwazuia watu na kwenda kufanya kheri ndani ya msikiti mtukufu. Tazama ibara hiyo, wasaddun an sabilillahi wa kufrun bihi Wa kufrun ni maatufu ya neno saddun, lakini wal masjid harami ni maatufu ya an sabili, sabili lai, katika sabili lai pia wal masjid haram. Kwa hivyo kuwazuia watu na njia ya Allah, wa kufuru bi, na kumkufuru Mola mtukufu, wal masjid harami, na kuzuia watu na msikiti mtukufu, wa ikhraju ahlihi, unaona sasa, na kuwatoa watu kwenye huo msikiti, minhu, wa ikhraju ahli minhu, kwenye huo msikiti, akbaru inda Allahi, ikiwa kupambana kwenye mwezi mtukufu ni dhambi kubwa, lakini kitendo cha kuzuia watu na kheri kwa Mola, kuzuia watu kuingia katika msikiti mtukufu na kuwatoa na kumkufuru Mwenyezi Mungu, jambo hilo ni dhambi kubwa zaidi. Jambo hilo ni dhambi kubwa zaidi. Kwa hiyo Allah anaonyesha kwamba kitendo kile kilichofanyika ni kosa, haikuwa sahihi, lakini wafanyaji wake hawakufanya kwamba wanaazimia kukosea. Ilikuwa ni kudhania hivi, kumbe ni kinyume chake. Lakini pia Muislamu ni kosa kupambana katika miezi mitukufu, lakini ni kosa kupambana katika eneo tukufu, ni kosa kupambana katika wakati mtukufu. Lakini ikitokezea adui amekuvamia katika mazingira hayo na muda huo, ni fardhun ainin, shiriki wewe na nyote kupambana na huyo kumzuia, iwe ndani ya nyumba. Jihadi ni fardhu kifaya, wakisimama wachache inatosha, lakini kuvamiwa katika eneo lenu basi ni fardhu aini, kila mmoja ashiriki mapambano hayo. Kwa hivyo ni kweli ile ni kosa, haifai, haijakuwa halali, lakini pia kuwazuia watu katika njia ya Allah, kuwatoa watu katika msikiti mtukufu na watu wasiingie, jambo hilo ni ovu zaidi mbele ya Allah, ni kubwa zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wal fitnatu akbaru min alqatli, katika aya nyingine wal fitnatu ashaddu min alqatli. Fitna isikupitikie fitna kama ulivyoifahamu Waswahili. Fitna bwana, jamaa fitna sana huyo. Kwa hiyo sasa fitna kubwa kuliko kuwa ile kwenda mtu na kupeleka maneno huku na maneno huku na maneno huku na maneno huku, achonganisha watu, sio maana yake ilikusudiwa hapo. Wal fitnatu ya hapa, ndugu zangu watukufu Islam, watu katika dini hii wameteswa sana, watu katika dini hii wameuliwa sana, wamedhalilishwa sana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Bwana Yasir, familia yake, yeye, baba yake, ndugu yake, mama yake, kwa pamoja wameadhibiwa mpaka wakafa. Mama yake Yasir kachomwa mkuki kwenye eneo la ziwa titi mpaka akafariki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapita kwa watu hawa akasema, sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, subira kubwa enyi familia ya Yasir, hakika ukweli mambo ahadi yenu ni pepo tu, hakuna kingine. Wameteswa na haya yote kwa vipi yamefanyika? Kwa sababu kafiri yeye ana mamlaka, ana nguvu, kwa hiyo watu wanaoamini anawatesa ili wasiamini. Haya yote yamefanyika kwamba hawa wamekuwa Waislamu, kwa hiyo warudi kwenye ukafiri, waache Uislamu, ndio akafanyiwa haya. Ndio hiyo wasaddun an sabilillahi, kumzuia mtu na dini katika njia ya Allah. Kitendo hicho wa kufuru bi, kumkufuru Mwenyezi Mungu, wal masjidil harami, na kuwatoa katika msikiti mtukufu, kuwazuia watu wasiingie katika msikiti mtukufu au waliokuwemo na kuwatoa kwenye msikiti huo. Hilo ni jambo kubwa zaidi, ovu zaidi, baya zaidi. Ukoo wa Umayya Wakaanza kumtesa Bilal ibn Rabaha. Bilali kateswa vibaya mno, anatolewa katika kipindi cha jua kali. Tunaifahamu bara Arabu ni joto muda wote, kipindi joto kubwa, tena mchana, mchanga ule umepata moto, umechemka kweli kweli. Anatolewa alafu analazwa kimgongo kimgongo, kichale, ateseke na mchanga ule, anaumia. Kana kwamba haitoshi, anachukuliwa jiwe la moto na ukiwa kwenye kifua chake juu, na huku mgongo umelala chini ya ardhi. Anaambiwa, we mkufuru Muhammad, mkatae Mola, mkatae Muhammad, waabudu wakina Mungu Lata, Uza na Manata, rejea huku. Bilal ibn Rabaha yeye anasema ahad ahad ahad, nife lakini sirudi. Uislamu, angalieni adhabu hiyo, mateso kama hayo, mtu anaadhibiwa jua kali, mchanga wa moto, analazwa akiwa mgongo wazi na jiwe anawekewa juu, anaadhibiwa katika mazingira kama hayo. Ndio maana ikaambiwa kutiba alaikumul qitalu huwa kurhun lakum. Haya mateso sasa basi, pambaneni, waone kwamba nyinyi mna izza kubwa, mnaye Mola mtukufu. Walipopambana tu Waislamu wamewashinda vibaya mno kuondosha haya mateso, sababu yameendelea. Watu wamekuja Madina bado wanawadhalilisha, bado wanawanyongesha, bado wanawatisha, bado anayekwenda kule anateswa. Kwa nini? Ndio akaambia tupambane. Kwa hivyo wal fitnatu, hapa si fitina unaijua wewe, yale mateso na shubuhati ambazo zinatiwa kwenye nyoyo za waumini ili wamkufuru Mola, na mateso wanaopewa ili wamkatae Allah tabaraka wa taala, mateso yanayofanyiwa watu na upotoshaji wanaofanyiwa, basi jahali hiyo akbaru min alqatli, ni kubwa zaidi kuliko kufa au kuuliwa, ni kubwa zaidi. Kufa ni bora zaidi kwa hapa kuliko kunyang'anywa imani yako na ukateswa ili imani yako itoke. Kufa na imani yako, hilo ndo zaidi, ni bora zaidi. Anasema Allah tabaraka wa taala, wala yazaluna yuqatilunakum, maadui waliofanya kipindi kile cha Nabii Muhammad sallama, si kwamba ndo mwisho wake wakati ule. Waislamu waeleweni, Waislamu amkeni, jitambueni, fahamuni. Wala yazaluna, na bado hawataacha, kwa maana wataendelea. Al-afalu al-istimraria, vitendo vyenye kuonyesha uendelevu. Wala yazaluna, hawatoacha, kwa maana wataendelea. Yuqatiluna, kukupigeni nyinyi vita, hawatokuacheni. Hata yaruddukum, mpaka wakurejesheni nyinyi, an dinikum, na dini yenu, yani mpaka wakutoeni nyinyi kwenye dini yenu. Hilo ndo lengo. Wala yazaluna, hawatoacha, kwa maana wataendelea. Yuqatilunakum, wakupigeni vita nyinyi, hata yaruddukum an dinikum, mpaka wakutoeni nyinyi kwenye dini yenu. In istata'u, iwapo wataweza. Dhamira yao ni kwamba kuwatoeni, lakini Allah anasema in istata'u, ikiwa wataweza. Kauli ni ishara tosha kwa muumini wa kweli alimwamini Allah tabaraka wa taala, mithli imani ya Bilal ibn Rabaha, hata ateswe adhalilishwe, haachi imani yake, yuko pale. Ndio sasa in istata'u, mtu akimjua Mola akamwelewa kweli Mola, si rahisi kuacha imani yake akarudi kule. Teseni, malizeni, lakini haachi imani hii. Piga, ua, garagaza, imani yetu iko pale pale, hatuachi. In istata'u, ikiwa wataweza. Allah tabaraka wa taala sasa anatoa onyo kwetu sisi, anatutahadharisha, kwani wako viumbe ambao kwa tamaa ya dunia na vilivyomo wanaweza wakaacha dini ya Allah wakarudi nyuma, wakatishwa, wakatishika.
Sasa kaza imani yako vyema, usiregeze kamba yako. Mtihani upo, ili upasi ni umadhubuti wa imani yako. Ikiwa imani yako si madhubuti, utarudi nyuma, utafeli. Ukifeli itakuwaje? Allah anasema wa man yartadid minkum an dini, na yeyote atakayerudi nyuma katika ninyi akaacha dini yake, fayamut, akafa, wa huwa kafirun, hali ya kuwa ni kafiri, faulaika habitat a'maluhum, hao matendo yao yataporomoka, yatafutika. Waman yartadid minkum an dini, yote atakayeritadi akarudi nyuma akaacha dini yake, fayamut, na ikafika kufa, wa huwa kafirun, hali ya kuwa ni kafiri, faulaika habitat a'maluhum, hao matendo yao yamefutika. Habitat, huttat a'mal, matendo yao yamefutika, hawana tena matendo mazuri yaliyofanya, yote yamefutwa, hayana malipo, yameporomoka matendo yao. Kuna mtu anauliza swala, shekhe, kinachofuta matendo si shirki? Hawa si wamekufuru tu, wameacha Uislamu, lakini kheri wamefanya kwa na Uislamu. Ndugu yangu, elewa ya kwamba kila kafiri ni mushriki, lakini si kila mushriki ni kafiri. Kwa maana hiyo shiriki imeenea kona zote. Kafiri ni mushirikina, ukafiri wake amemwacha Mola anayemwabudia. Haiwezekani, haitowezekana mwanadamu akaishi bila kitu anachokitegemea. Haiwezekani, haitowezekana. Kwa sipomtegemea Mola, ana kiumbe anamtegemea, ana kitu anakitegemea. Hivi ndivyo ilivyo katika maisha ya wanadamu. Na Waswahili wameandika kwenye magari yao, aso Mungu ana mtu, kwa maana ya so mtu ana Mungu. Kuonesha hilo, haiwezekani mwanadamu akaishi bila dini, haiwezekani. Lazima atakuwa na sehemu anategemea, na depend upon it. Kwa hiyo ukisikia kafiri manake ameritaji, amekafiri manake mushrik, kamwacha Mola, ameamini kitu kingine, ima kwa maslahi kafuata huko alikoelekea, au kwa namna moja ama nyingine, lakini ameshakuwa kafiri kwa maana mushriki mkubwa. Kwa hiyo matendo yake yote aliyofanya, yote aliyofanya, kama alifanya matendo miaka 60 70, anakuja kuritadi miaka 80, yote yale hamna kitu. Ya Rabbi, tunakuomba uturuzuku kushikamana vyema katika dini hii. Tunakuomba ya Rabbi utupe thabati katika dini hii. Allahumma ruzukna atamassuka fi hadha din. Ya Rabbi, tunakuomba kifo chetu ambacho umekadiria kwetu sisi hatujui, basi kifo chetu sisi tufe hali ya kuwa tumeridhiwa na wewe tuko katika dini hii. Allahumma ahina ala kalima tauhid wa amitna ala kalima tauhid wahshurna ala kalimati tauhid. Muislamu, tahadhari sana na shirki. Yawezekana kwa Muislamu si kafiri Muislamu, lakini ni mshirikina, huna kitu. Unaamini kuwepo kwa Allah, unaamini utume wa Muhammad sallama, lakini mshirikina, huna kitu, umekuwa muflis. Walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika, wewe Muhammad umeambiwa kwa njia ya wahi na walikuwa kabla yako hivyo hivyo. Umeambiwa vipi? La in ashrakta, iwapo utashirikisha wewe, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote ya kheri uliyofanya yataporomoka, yatafutwa. Wala takunanna minal khasirina, na wallahi utakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Shirki imekutoa kote ko, huna kheri hata moja na una hasara kubwa duniani na akhera. Ndio hapa anasema faulaika habitat amalu fi dunya wal akhirah, matendo yao yamefutwa duniani na akhera. Duniani matendo yote hanayo, akhera hana malipo, ana mwisho mbaya. Wa Ulaika ashabun nari, na hao ndio wakazi wa motoni. Wa ulaika ashabu nari, na hao ndio wakazi halisi katika moto wa Jahannam. Waliyadhu billahi min dhalik. Hum fiha khalidun, katika moto huo watakaa milele, hawatoweza kutoka. Yeyote atakayekufa hali ya kuwa ni kafiri, hali ya kuwa mshirikina, hana uombezi, hana utetezi. Wama lidhalimina min ansari, kwa hiyo atakaa motoni milele. Faliyadhu billahi min dhalika. Waislamu, ndio Qurani, maneno ya Allah akituambia sisi, akituelekeza sisi. Faida ya Qurani utaipata iwapo utayakinisha kwamba Mola mtukufu ananiambia mimi, la ukamsikia mwingine wewe hayakuhusu, utabakia na maradhi, mwisho utakufa na maradhi yako. Tufike hapo ndugu zangu, inshallah taala tuendelee na kumalizia kipengele hichi katika darasa inayofuata biidhnillahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.